Bahra min nafisi amrati natasalina wote toka hapa leo chandili natasalina, labda nasema nafikirisha upande na kunyapo natasalina salina salina. Waandishi mashuhuri pamoja na wanachuo hodari kwa kufikiri kutunga yenye mafao. Ilipofika safari kwenda kusikorejeo, hawakuwa na saburi, wote wamekwenda zao. Walikuwa wapendezi wakifadhili wenzao, wakapendwa kwa mapenzi ya ajabu, mfano wao kama mzee Selemani Kaisi. Lakini wote hao wamezama, zimebaki sifa zao. Natasalina Mungu swala natasalina natasalina salina salina. Hapa yangu kauli kwa lugha ya Kiswahili kumshukuru Jalali wa pweke muabudiwa. Yeye ndiye muumba dunia, watu na vitu pia, mbingu akajitandia pasi na kusaidiwa. Akaumba malaika akawafanya hakika kuwa wametakasika kwa maovu na hidhaa. Kisha kwa yake mapenzi kachagua viongozi, akawapa na ujuzi wa kuongoza dunia. Miongoni mwao Sharif Muhammad Mustafa katumwa kwa mataifa yote pia ya dunia. Giza akalimaliza, mwangaza akazagaza, nchi nyingi zikaweza ujuzi kujipatia. Sari todara tukudiruni la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah wa la aqama al-qawm la ilaha illa Allah ayya wa qad la ilaha illa Allah. Ya Jilan Maulana Abdul Qadir la ilaha illa Allah Habibu Muhammad la ilaha illa Allah Habibi Muhammad. Kuna kitu nataka nikiseme kama huko hakijafanyika upande wa kwetu kule kwa Madango anakwenda kule hadi Mahurunga niliko. Kuna kawaida wanakaa kaa, ukasikia leo fundi anakuja kutoa uchawi. Sasa mbona unakasirika? Unao ni? Yaani una Mungu mdogo huyu msikitini, alafu Mungu mkubwa uliomvaa kwamba mkono huyu ndio Mungu wako. Huo uchawi. Nasikia kako nilitazama. Sasa wanapopita mitaani walikutoa wana miko yao na nini wanahitaji zile sanje kwa lugha nyepesi na nyaka nyumbani kwa mzee bwana hapa ndio maana mkubwa hapa halifa yeye basi pana ndondocha mkubwa eti basi kazunguka hapo fundi sasa na kutana migambo wenyewe wala hawakuenda kwenye ugambo hata siku moja, wanatokea mtu tu na gongo lake mgambo. Basi wakikukuta umesimama hivi wanakupiga gongo, ukiuliza sema umefunga hapo uchawi hautatoka ndani. Sasa na hapa atakayefunga hapa ina maana dhikiri anayefungwa haitanoga. Chanueni mikono hiyo utoke uchawi.
Sijamuona machoni mtoto kama yeye.
Aise, saa 8. Saa 8. Nani kamili? Haya bado mpaka alfajiri. Baada ya swala. Akumwagia maji.